Biashara kubwa na pekee ya Wakristo ni kufanya uinjilisti, na hiyo tu ndiyo tuliyopewa kama biashara yetu kubwa. Paulo alipokuwa Troa alihubiri mpaka usiku, na tunaelezwa kwamba kulikuwa na kijana ambaye aliitwa Eutiko. Alianguka kutoka gorofani mpaka chini naye akafa, na Paulo akamrudisha katika uhai wake, yani akamfufua kupitia Roho Mtakatifu. Na tunaelezwa katika Biblia kwamba kulikuwa na taa katika lile eneo ambalo walikuwa wanalitumia kwa ajili ya mafundisho. Lakini si hivyo tu, katika kitabu cha Luka tunaelezwa juu ya wanawali 10, na tunaelezwa kwamba watano taa zao zilizima na baadaye bwana harusi akaja. Lakini kitu kinachonishangaza zaidi hapa, tunaambiwa taa zao zilizima, yani kwamba hazikuwaka nusu, hazikuwa nusu zinawaka au zinaelekea kuzima, bali zilikuwa zimezima kabisa. Katika Ukristo wetu hakuna haja ya kuwa na 50 kwa 50, yani nusu umewaka nusu umezima. Inahitaji kuwaka moja kwa moja. Labda nikueleze kwamba Mungu hahitaji watu ambao ni vuguvugu, hahitaji watu ambao wanakuwa kama wanawaka au wanazima, bali anahitaji watu ambao wanawaka muda wote. Nikueleze mfano ule ambao alisema mtu akiwasha taa hawezi kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango. Hii inamaanisha kwamba sisi sote ni wabeba nuru na tunahitaji tumulike kwa watu. Hivyo kama tunahitaji kumulika kwa watu, ni lazima tuwekwe juu na kudhihirisha kile ambacho tunacho ndani yetu kwa watu wengine waweze kukiona. Sisi ni wabeba nuru, yatupasa tuakisi nuru kwa watu wengine. Na cha zaidi ni lazima tuchukue nuru yetu tuliyoibeba kutoka katika mwanga mkubwa ambao ndio Yesu Kristo. Na sisi tunapopata huo mwanga, yatupasa tuuakisi kwa watu wengine waweze kumfahamu Mungu. Efeso 5 fungu la 14 tunaelezwa kwamba amka, amka wewe uliyelala. Leo ni siku yako ya kuamka. Amua leo kuamka na usilale tena, kwa sababu huenda ikawa siku yako ya muhimu sana. Mungu akubariki sana.